Mheshimiwa Halima Bulembo.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Moja ya changamoto mbalimbali za maji ni ukosefu wa vyanzo vya maji. Lakini sisi mkoa wa Kagera Mwenyezi Mungu ametujalia tuna vyanzo vingi vya maji. Ukiachilia mbali ziwa Victoria, tuna mito mingi ikiwemo mto Kagera. Lakini shida ya maji imekuwa ni kubwa zaidi, na kuna wakati wilaya ya Ngara kuna wanafunzi waliripotiwa kukosa masomo kwa sababu ya kutafuta maji. Lakini hivyo hivyo serikali imekuwa ikitekeleza miradi mikubwa ya maji nchini, lakini mkoa wa Kagera umekuwa ukiwekwa pembeni. Waziri atakubaliana na mimi sasa, umefika muda mkoa wa Kagera uwe una mradi mkubwa mmoja wa maji ili uweze kusambaza maji katika vijiji vyote vya mkoa wa Kagera, na huyo mkandarasi mshauri anayemzungumzia atakubali swala hili la kimkakati. Swali langu la pili, serikali ya Ufaransa kupitia shirika la AFD lilikubali kufadhili mradi wa maji wa Bukoba mjini. Je, serikali ipo tayari kuwaomba serikali ya Ufaransa iendelee kufadhili mkoa wa Kagera ili waweze kutatua tatizo la maji, kuwasaidia wananchi hasa hasa kina mama na watoto wa mkoa wa Kagera?
Asante. Majibu kwa maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Maji na Umwagiliaji, Mheshimiwa Aweso.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, napenda kumpongeza mdogo wangu Mheshimiwa Halima Bulembo. Ni miongoni mwa wabunge makini sana katika bunge hili na amekuwa ni mtetezi mkubwa sana wa kina mama na watoto katika swala zima la maji. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, jukumu la Wizara ya Maji ni kuhakikisha Wanakagera wanapata maji, si maji tu kwa maana ya maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yetu kwa kuona hali ya changamoto ya maji kwa mkoa wa Kagera, tumetekeleza mradi mkubwa sana katika mji wa Kagera zaidi ya bilioni 32 katika kuhakikisha wananchi wa Bukoba wanapata maji. Lakini la pili, tuna mradi mwingine katika miji 17. Tunaenda kujenga mradi mkubwa sana katika mji wa Kayanga kwa kaka yangu Bashungwa katika kuhakikisha wananchi wa Kagera wanaenda kupata maji hayo. Lakini kingine, katika bajeti ya 2018 na 19 tumetenga zaidi ya bilioni 13 na milioni 520 katika kuhakikisha wananchi wa Kagera wanapata maji. Niwaombe sana wataalamu wetu wa maji wa mkoa wa Kagera wasilale, na waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Kagera wasimamie fedha hizi katika kuhakikisha naenda kutatua tatizo la maji. Lakini kuhusu swali lake la pili, nataka nimtie moyo mheshimiwa mbunge. Ukisoma Mathayo 7 wanasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Tumeshawafungulia wananchi wa Kagera. Sisi tupo tayari kuendelea kuwatafuta wafadhili katika kuhakikisha tunaenda kutatua tatizo la maji Kagera. Asante sana.
Asante.